Ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2020 na leo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa hotuba yake akiwa Ikulu ya Rais hapa hapa jijini Nairobi, na mada kuu ikiwa je, curfew na lockdown itaondolewa ama itaendelea? Na leo tuko hapa eneo la Eastleigh kuwahoji na kupata maoni yao. Usibanduke. Naam, asante sana, karibu kabisa hapa. Unaitwa nani?
Naitwa James Macharia. Sisi tungeshukuru sana kama rais wetu angeweza kutufungulia angalau tukae maisha ingine ambayo sasa tunaona vile tumefunga mkono hapa ni saa 3 sasa tumekaa hakuna chochote tumeona. Tungeomba huruma kwa rais wetu atuangalie, lakini haya masharti tutafuata yale yeye mwenyewe atapanga, tutafuata yeye vile atapanga. Lakini kama hii curfew nayo atatupunguzia hii mzigo atufungulie sisi, tunaweza fuata masharti ile atatuwekea kwa serikali.
Leo tunamsubiri Rais Uhuru Kenyatta atatoa hotuba yake, na cha muhimu atakuwa anazungumza kuhusu kama lockdown itaendelea, curfew itaendelea ama itatolewa. Maoni yako ni ipi?
Tunaomba sana kabisa kabisa, angalia maslahi yetu. Tumeteseka sana katika hiyo muda, atufungulie tu na kila mtu ajichunge.
Rais Uhuru Kenyatta anatakiwa atoe hotuba yake na akiwa hapa Ikulu ya Rais, na mada kuu ni kuwa ataondoa curfew ama curfew itaendelea. Wewe maoni yako ni ipi?
Maoni yangu ni curfew hii ya kuingia kwa nyumba saa 1 hatukatai hiyo, hata akiweka ni sawa. Umeona, kuamka saa 11 ni sawa, lakini hii lockdown ya Eastleigh haitoe biashara ifanye nini, iendelee, afungulie mavazi. Akifungulia mavazi nasi tutakuwa nini? Tutakuwa tunapata kazi hapa.
Maoni yangu inshallah, natarajia rais atufungulie, atoe curfew na lockdown.
Zote mbili tolewe.
Inshallah tunatarajia hivyo.
Saa hii venye kuko biashara yenyewe iko chini, na kama tutazingatia ile maagizo ya rais venye atasema, tutaiprove na tutaendelea na tutazidi kuona matokeo venye itatokea, na ila hali akitufungia tena tutazidi tu kuendelea na tutakuwa na upungufu ya pesa na umaskini bado itaendelea na kuzidi kuongezeka. So tunaomba rais akiweka ile maagizo yenye ataweka, tufuate sheria na tuendelee na maisha kama kawaida.
Hii mambo ya curfew angalie, na kama ataendelea basi angalia wale ambao wasiojiweza kama sisi, kwa maana mfanyabiashara analia, tajiri analia, maskini analia, nani atakayemsaidia mwingine? Kama ni ugonjwa, ingefaa kama ikiwezekana, baada ya kufunguliwa kuwe kuna ile mipango ambayo imepangilia ili mwanadamu ama mwananchi yeyote aweze kuifuatilia, kama kuweka mask, kuvaa mask, sanitizer, vitu kama hizo, unaona, at least watu waweze kusurvive, kwa sababu mimi kwa kweli kabisa siwezi sema corona iko ama corona hakuna.
Rais afungue lockdown atoe. Tumehangaika sana, hakuna biashara, tunakaa tuko nyumba tunafungua, sivyo tu, iko shida mingi sana, tunahangaika sana.
Saa hii kesi ya walio na ugonjwa wa corona ama virusi vya corona imepita 2,000 na wewe kama mkazi wa Eastleigh, kuna mtoto ambaye unajua ana ugonjwa wa corona?
Kuna corona tujaisikia kuna huyu mtu fulani ndio kuna corona, tunasikia tu nje tu iko na corona tu iko na corona, tunasikia tu lakini hatujaiona mtu yoyote tuna.
Kuna mtoto ambaye anajua mtoto ambaye ana ugonjwa wa corona?
Hakuna mtu ambaye huyu mtu ndio kuna corona, tumetafuta tena hakuna yoyote.
Subiri rais ambaye Rais Uhuru Kenyatta atakuwa anazungumza na imebaki masaa machache, na atazungumza kuhusu aidha kutolewa kwa lockdown ama curfew ama zote zitabakia, hatujui. Lakini wewe maoni yako ni yapi?
Okay, mimi naomba president afungua curfew na lockdown. Sasa haina faida, biashara iko chini, kila kitu sasa hawezi hata kutoka kuingia Eastleigh iko shida. Brother, mimi naomba president afungue kazi lockdown yote. Sasa corona sahii maisha labda makuna mingi. Sasa watu naomba anafungua kazi.
Mimi ni mkaaji wa Huruma, lakini nafanyia kazi hapa Eastleigh. Sasa kwa matarajio yangu kwa rais wa nchi ya Kenya ni kwa vile tumeathirika kuhusu hii mambo ya curfew, tunaomba kama rais anaweza tufungulia hii masaa ya curfew, hata kama ni kusogeza atasogeza kidogo mpaka kitu saa 3 hivi angalau, kwa sababu kuko na watu wanakuaga wanakuwa jioni, yani wanategemea jioni ndio wanatafuta ya unga jioni, kwa sababu ikifika jioni watu saa 1 tunaingia kwa nyumba.
Alafu sasa hii mambo hii curfew ni lockdown hapa Eastleigh, tunaomba tufungulie. Ile kitu tutafanya ni tutafuatilia ile mikakati serikali imesema imepanga ya tunaweka social distance, tunaoga mikono. Sasa tunaomba rais wetu mtukufu Uhuru atuweze kusikia maoni zetu sisi mahasora, kwa sababu sio kupenda hii ugonjwa, sio sisi tulipenda ikuje, ni vile ilitupata na itabidi sasa tukae vile mikakati ya serikali imepanga. Tunaomba hiyo, tunatarajia hiyo leo akiweza kutangazia nchi. Hiyo ndio matarajio yetu.
Na kwa sababu leo ni tarehe 6, watu wengi wanamngojea rais aongee kuhusu hii curfew na lockdown ambazo zimefanyika katika sehemu yetu hii ya Eastleigh. Kwanza kabisa mimi ningependa kuambia watazamaji kwamba serikali kwa kweli imefail. Lengo la kuweka Nairobi na sehemu yetu ya Eastleigh lockdown ni kwamba huu ugonjwa wa COVID ama hivi virusi vya corona visitoke ndani ya Nairobi visambae Kenya nzima. Lakini tunaona kwamba virusi vimesambaa karibia takriban kaunti zote na lockdown ipo. Kwa hivyo ni watu wachukue majukumu ambao wako kwenye serikali ya Uhuru. Kama si Uhuru mwenyewe, basi waziri wa afya pamoja na waziri ambao analinda na mambo ya usalama wajiuzulu, wa pave way kwa mambo mengine ya kuendelea, kwa sababu hauwezi kusema watu wafanyiwe lockdown, biashara ziathirike na hakuna kitu ambayo hiyo lockdown inafanya.
Na tuseme leo rais amue kutoa hii lockdown na curfew. Unajua kuna mambo mawili, kuokoa maisha ya mwananchi na pia kuna kuokoa economy ama uchumi ya nchi, na ni mambo ambayo yamekuwa tata kabisa. Wewe maoni yako binafsi ingekuwa vipi?
Maoni yangu kwanza, kuokoa maisha ya wananchi ni kuondoa curfew na watu waanze kufanya kazi. Kuwekewa watu hii vikwazo ndio hata kuweka watu kwa shida. Saizi kuna watu maskini wanategemea, yani kutoka kwao ndio wanapata riziki. Sasa kila mtu amefungwa, hata kupata ni shida. Sasa kulingana na mimi, hata mwenye akona kitu ya kukula ama kitu ya kufanya ndio nafikiria the next step ambaye ni mambo ya afya. Afya ya Mungu ndio anatulinda, lakini mimi naomba rais aondoe hii kitu na watu waendelee kufanya kazi, at least economy ifunguke, ndio yani maisha ya wananchi ikuwe sawa. Hakuna kufungiwa watu maisha ndio kumaliza watu kabisa. Saizi watu wanaumia zaidi, ugonjwa inazidi. Hata mwenye kuna ugonjwa hakuna means ya kwenda kwa hospitali. Hospitali ukienda sasa ameambiwa imejaa, sijui inasaidia na nini.
Kitu mzuri rais naweza mwambia ile kitu ya kuokoa ni kuokoa uchumi ya Kenya. Si ndio hivyo?
Na akifungua unahisi kuwa watu watakuwa wengi na ugonjwa wa corona itasambaa zaidi?
Hapana, ugonjwa wa corona inavaa kila mtu ajitungatie. Si kama mimi vile niko na hii barakoa. Hii ni haki yako. Unaona? Hii barakoa niko nayo. Sasa kila mtu maisha yake ni ya anjiangalie. Kama huna barakoa kama hii, wewe utakaa hivyo tu.
Na kama wewe binafsi kuna mtu yote ambaye unajua ana ugonjwa wa corona?
Hapana, mimi sijui. Sijaona.
Na kuna mtu yote ambaye anajua mtu yote ana ugonjwa wa corona?
Mimi sijaona mimi. Sijaona hiyo.
Sawa, asante sana, nimeshukuru.
Hivyo.